Katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi nitaenda kwanza kwenye neno la Mungu, alafu katikati hapo tutatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa kuvuka. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Leo nina utambulisho wa maombi na semina itakayokuja kuanzia Krismasi. Ni siku gani Krismasi? Kwa tarehe 26 ni lini? Alhamis. Na nina maelekezo kwa hii semina na haya maombi. Na leo tulipokuwa mkesha hapa asubuhi, nilikuwa nasikia pia Mungu akiniambia kitu kuhusu kwa nini mwaka una miezi 12. Kwa nini mwaka una miezi 12 na namna ya kujenga madhabahu kwenye mwaka. Hii itakuwa kwenye sehemu ya semina tutayoiangalia. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi kwenye maombi haya, kila siku ina kitu kitachoendelea, kwa hiyo usikose. Bwana Yesu asifiwe. Sio mfungo wa kavu, ni mfungo wa asubuhi mpaka jioni. Ukishindwa huo hata Edi atafunga pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na wale tuliokuwa maombi leo hapa usiku, tulikuwa tunapambana na roho ya udhaifu, roho ya inayoshindana na maongezeko, roho inayoshindana na watu kuvuka vizuri. Ni kitu tumepigana nacho sana. Kwa hiyo adui ameona mbele pia kinachoendelea, na lazima tutambue hila hizo, ila tumepiga, tumeshinda. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba nitambulishe, nianze na ile ambayo ningeanza siku ya kwanza, nitambulishe hapo, lakini kwa kifupi sana. Na bado tuko kwenye ujenzi na matengenezo. Labda nikupe faida, hatujawahi kumaliza mwaka na ujumbe wa namna hii. Kwa hiyo hii ni neema naiona kulingana na jumbe ambazo Mungu ameniachia kwangu na kanisa pia, ninaona neema. Lakini cha pili, ninapoona eneo lile la tumetoa maelekezo pia kwa ajili ya watu wawe na vikundi vya watu 12. Kama uko kwenye kikundi umeshinda, kama hauko kwenye kikundi pole pia. Pole kwa sababu ya yajayo mbele yako, kwa sababu mimi ni kiongozi naona mbali. Bwana, ila hongera kwako ambaye umepata kikundi, na kama huna hakikisha unakuwa kwenye kikundi. Wakati Yoshua kwenye ile sura ya 3 anatakiwa kuwavusha watu wavuke waende ng'ambo ya pili.
Jordan
Aliambiwa aandae wanaume 12 Israeli, na maji yale yatatindika, patatokea pakavu, watavuka. Na Jordani hujaa sana kila wakati wa mavuno. Kwa hiyo ili kuendea yale mavuno yaliyo pembezoni au ng'ambo ya Jordan, ilipasa wasimame watu 12. Umenielewa eh? Alafu wale watu 12 ndio waliosababisha watu wavuke, na wenyewe pia watavuka. Sasa kama wasipofuata yale maelekezo, maana yake mavuno hawatayapata. Amen. Lakini kwa mfumo, maana yake kanisa linaenda next level. Amen. Mimi sioni 2025 ya kawaida.
Na mimi natembea na ujumbe, natembea na neno. Unaposikia kwa mkono wa nabii Israeli walivuka, sio kwamba aliwashika mkono, ni ujumbe aliobeba, ni ufunuo aliobeba. Kwa hiyo ninaona ufunuo wa kwenda ng'ambo ya pili. Wale wanaomiliki ng'ambo ya pili sasa utaenda. Ila tumepewa kanuni, lazima tukae kwenye vikundi vya watu wangapi? Kwa hiyo kama huna, hakikisha unamuona kiongozi na wewe uwepo. Wale waliopuuzia, sina la kusema, nishasisitiza, nimeshaweka viongozi wakfu. Itakuja tu semina ya uongozi, lakini vikundi vinaendelea. Wangapi wamekutana wiki hii? Asante sana. Haleluya. Japo nimesikia wengine wanakutana wawili, watatu, si wanne. Mtu asiyekuja mwekeni tu kando, lakini pakitokea chochote asilihusishe kanisa, kwa sababu tumempa njia ya kuvuka. Kwa akija kutusumbua anatusumbua, hatutagharimika kwa chochote. Amen. Weka kaa uwe kiongozi mkuu, upokee maono, ndio utajua kazi yake. Basi naomba nizungumze matengenezo ya kanisa, na andika kipengele kinachosema mahusiano au uhusiano uliopo kati ya kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa kanisa. Mahusiano yaliyopo kati, tuko kwenye matengenezo ya kanisa. Nilikuwa nimesikia niende na hili na kwenye maombi mpaka tuvuke. Tutatembea nalo kwa muda kidogo, sijajua kwenye sema, lakini kila siku kama leo nimekuambia nimesemeshwa juu ya mwaka, inaweza ikachukua time pia kuzungumzia miezi 12 ambayo sijawahi kuifikiria. Matengenezo ya kanisa, na tutajifunza, andika uhusiano uliopo kati ya kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa kanisa. Uhusiano uliopo kati ya kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa kanisa. Kwa sababu hii ni sehemu ya utambulisho wa semina, nitaishia tu mahali fulani tu, kwa sababu tuna maombi yanayoendelea na kila mtu afunge. Maelekezo yote ya 2025 yako kwenye maombi yetu. Maelekezo ni mengi ya kutosha. Kwenye huu mwaka pia tutaanza mwaka na kushiriki meza ya Bwana, na ina maelekezo yake, ina somo lake. Singependa kuruhusu mtu ashiriki kabla hajasikia, kwa sababu utashiriki kikawaida. Hicho sio chakula. Kama ni ugali tutakula nyumbani. Lakini kuna maelekezo mengi ambayo imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Na haya maelekezo niliyopewa ndio yameninyima pia kuwa na safari ambazo nilikuwa nazo mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano uliopo kati ya kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa kanisa. Na mimi nimeandika hiyo. Sasa tunapoongea kanisa, nimesema kanisa kwanza ni mtu. Hilo usilisahau. Lakini namba mbili, kanisa ni kikundi cha watu waliookoka. Hilo ni kanisa. Tuko sawa? Sasa jengo linasimama kama jengo la kanisa. Hili sio kanisa, ila jengo la kanisa. Maana yake kanisa ndio liko ndani. Hili jengo linaweza kubadilisha chochote. Lakini napoongea habari ya mtu, ni kwa maana ya kwamba Mungu anaabudiwa kuanzia ndani ya mtu. Tuko sawa? Mimi na wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Kwa mahali popote ambapo Mungu anakaa ni kanisa. Kwa lazima pia tumpe Mungu nafasi ya kutosha ndani. Na ndio maana lazima ulinde moyo wako. Biblia inasema wenye moyo safi watamuona nani? Ukiwa na dhambi, maana yake unaharibu hekalu la Mungu.
Na unapoharibu ile hekalu la Mungu, Mungu anakosa pa kushuka. Biblia inasema Mungu atamharibu mtu huyo. Amen. Amen. Kwa lazima pawe pasafi. Linda moyo kuliko vitu vyote vilindavyo, maana huu moyo ni madhabahu ya Mungu. Anapokaa ndani yako, anakaa kupitia moyo. Hicho usisahau. Lakini cha pili, lazima tulinde nyua zake, mahali patakatifu, mahali pa makusanyiko, mahali pa makutano. Maana yake hili sasa ni kanisa kwa umoja wetu, wawili wenu ama watatu wanapokusanyika, hili nalo ni kanisa. Amen. Na sisi tuimarishe umoja wetu, tushikamane, tupatane, ili tumfanye Mungu akae kati yetu. Lakini namba tatu, nyumba yake ndo hii sasa, lazima tuijali nyumba yake. Sasa haya yote hatuwezi kuyaongea kwa siku moja. Sasa sikia, maeneo makuu matatu ya kushughulikia wakati wa matengenezo ya kanisa, andika. Na nitaongea moja tu kwa leo, ila nitayataja, ila nitaongea moja, mengine tutayaangalia. Ujumbe wa Krismasi ni mwingine, ijapo utaingia kwenye kidogo wa kufanywa upya huko, lakini unaweza usiwe hapa. Anasema maeneo makuu matatu ya kushughulikia wakati wa matengenezo ya kanisa. A, kichwa. Sema kichwa. Sasa nimekuambia maombi ya kipindi hiki yanadili na kila kitu. Kama kuna mambo hayaendi sawa, ukipita haya maombi umeharibu mwaka wako. Ukifanikiwa maombi umefanikiwa kwa mwaka wako. Bwana Yesu asifiwe. B, moyo. C, miguu. Haya ni maeneo makuu matatu kati ya mambo mengi tutakayojifunza na tutakayoyashughulikia na kuyaombea. Na haya yote yana namna yake ya kuombea. Haleluya. Yesu asifiwe. Nisaidie kurekodi voice note, maana ikimwagika hii inaweza tusiichote tena. Maeneo makuu matatu ya kushughulikia ambayo nimesema wakati wa matengenezo, ambayo ni, hebu nisomeni maeneo matatu. Tuanze na uhusiano. 1, 2, 3.
Uhusiano uliopo kati ya kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa kanisa.
Kujenga mahali palipobomoka na kufanywa upya kwa nini? Namba 2, maeneo
Maeneo makuu matatu ya kushughulikia ni kichwa, moyo na miguu.
Yes. Kwa wakati wa matengenezo kuna maeneo makuu matatu ya kushughulikia. Ni nini jamani? Taja tena.
Kichwa,
Kichwa. 2, 3.
moyo,
Hapo tu ndo maisha yako yamefanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati naandaa ujumbe jana, nilikuwa na vijana wangu wakawa wananishirikisha mambo fulani fulani juu ya hizi timu za mpira, na kitu alichokuwa ananiambia, wakaniambia kuna wachezaji walikuwa wanashindwa kufunga uwanjani, kwa hiyo wameenda kwa wachungaji kuombewa miguu. Kana mlisikia hiyo habari? Na yule kijana mmoja akasema, kuna si mchezaji wamejisajili, wasema wangekuja Yerusalemu waombewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo mimi nina somo la miguu na kuna watu watatakiwa kufunguliwa miguu kwenye haya maombi. Njia zao hazifanikiwi, mambo yao hayaendi. Kuna namna ya kudili na miguu. Kwa hiyo utakapofundisha utajua ulifungwa wapi na utatoka. Na hilo somo sikuliweka pacha, nimeliweka lenyewe. Yaani kichwa kinashughulikiwa peke yake, Moyo unashughulikiwa peke yake, miguu inashughulikiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ijapo miguu imechukua sehemu kubwa sana, na kuna vitu mmeingilia kwenye miguu vya ajabu sana. Kwa Mungu atusaidie upate hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Eneo la kichwa, tuanze, andika kichwa. Tutaanza na kichwa leo. Na naomba uandike. Baada ya dakika 20 tutatoa sadaka, alafu tutaendelea. Dakika 20 nyingine tutakuwa tumemaliza. Kichwa. Sasa andika kichwa kinahusishwa na, andika hiyo. Kichwa, unaposikia kichwa. Kichwa kinahusishwa na A, chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu ndo kichwa hicho. Kwenye mabano tunasema cheo, kurudishiwa utawala. Chapeo ya wokovu ambapo kwenye mabano tunasema cheo, maana yake kichwa ni cheo, maana kichwa ni kiongozi. Haya, kurudishiwa utawala iko kwenye mabano tu hapo, kurudishiwa utawala. Alafu roho inayomuongoza mtu. Kwa hiyo cheo, kwa maana ya kwamba kila mtu amewekwa kuwa kiongozi kwenye idara fulani. Kwa kiongozi sio kuwa mchungaji tu, hata kuwa baba wa familia ni kiongozi, kusimamia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ile biashara pia unayoisimamia lazima uwe na uongozi. Usipokuwa na uongozi, hiyo biashara inakushinda. Hata mtu anayefuga yule ni kiongozi, maana anajua namna ya kudili na mifugo yake, hapa dawa inakuwaje, wanakula nini, kuna namna ya kuwa control, kaa kwenye banda na nini. Usione ni kawaida, ni kiongozi. Kwa hiyo kama unapoteza cheo, umepoteza kazi. Ukipoteza cheo, unapoteza kilimo chako. Ukipoteza cheo, eneo lolote ambalo linahitaji usimamizi wako imepotea, kwa sababu mpaka uwe na cheo. Lakini utawala, tuangalia sasa kurudishiwa utawala. Unaposikia kurudishiwa utawala, hii ina maana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, nitaenda chini utanielewa zaidi. Kurudishiwa utawala, manake kama kuna utawala, naomba kingine. Yesu asifiwe. Maana yake utawala una uwezo wa kuchukuliwa na una uwezo wa kurudishwa. Swali ni kwamba je, wewe ni mtawala? Okay. Maandiko yanasema utakuwa kichwa wala utakuwa nini? Kichwa ni kiongozi. Utakuwa juu wala hutakuwa chini. Alichopambana nacho adui ni kuondoa nafasi ya cheo chako.
Na ninasoma maandiko pia yasema tukue hata kufikia kimo au cheo na kimo cha Kristo. Tunaishi kama watumwa wakati ni wenye vyeo. Nitatoa mifano utanielewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay. Kurudishiwa utawala au tunasema pia roho iliyo ndani ya mtu. Sasa naomba usome haya Efeso 6:17 hadi 19. Efeso 7, nifuatilie kwa makini sana kwa mahali ninapoenda. Nina mfano nitakuleta tu kwenye line vizuri. Nitakuwa nafundisha, tunaomba hivyo. Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 17 anasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo inamaanisha kofia. Na ukienda mahali wale waliopita polisi, hata kama umevaa vazi la jeupe la trafiki, umevaa la kijeshi, huna kofia, halina thamani. Unanielewa ninachosema? Kwa ile kofia ina maana kubwa. Nikiongea afande pale ananielewa kwamba kofia ina sehemu yake ya muhimu. Ndio maana unaweza kukuta tulipokuwa Tabora, kuna kitu kamishna wa polisi, yani yule RPC wa Tabora, alikionyesha kwenye mkutano, kilinishangaza na kilinionyesha unyenyekevu. Alipokuja tukatoka, kwanza aliheshimu nafasi yangu kama askofu mkuu. Kwa hiyo alipoingia tu ndio mkubwa, sio tu ni mkuu wa Tabora nzima, lakini pia ni kamishna msaidizi wa mkuu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja alivua kofia, akaingia bila kofia. Maana yake anakubali kuwa chini ya mamlaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Na hata ongea yake, wale waliofuatilia kwa mtandao, ameongea kwa namna fulani ambayo alitambua kuna mamlaka. Pointi yangu ni kwamba alivua nini? Maana yake anataka kusema kofia inayotawala hapa iko juu yangu, mimi niko chini. Hii ndio ile ya akida na Yesu. Mimi sistahili wewe uingie kwangu, ila sema neno. Na ashukuriwe Mungu akaniheshimu, akanipa na asali, kaenda kununulia asali kaniletea mkuu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Chapeo tunaiita nini? Unaweza ukaandika ni kofia. Na unapofuatilia kwenye maandiko, chapeo ni kofia ya chuma ambayo kwetu tungesema ni bullet proof, kwamba haiingii risasi. Maana yake kichwa kinalindwa. Nasema acha nikuonyeshe ujue utamu wa maombi yajayo, kwamba unapopoteza kinga huku umepoteza maisha. Utashangaa watu watoyo hawaambiwi vaa chuma, wanaambiwa vaa nini? Kofia, vaa element. Kwa nini? Ukivunjika mguu utasurvive, ukivunjika mkono utasurvive, lakini kichwa kikiguswa umeisha. Hello. Kufanikiwa kwako ni kichwa chako. Amen. Yesu asifiwe. Kwa sema ipokeeni chapeo ya wokovu, mstari wa 17, chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ipokeeni chapeo ya wokovu.
Naomba mwingine arudie hapo, na mwingine unisomee Isaya 59:17.
Efeso 6:17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa nini? Isaya 59 mstari wa 17.
Isaya 59 mstari wa 17. Akajivika haki kama deraya kifuani
Akajivika haki kama deraya kifuani
na chapeo cha wokovu kichwani pake,
na chapeo cha wokovu wapi?
kichwani pake. Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho.
Asante. Unaona hiyo chapeo ya wokovu. Swali ni kwamba kwa nini deraya ya haki kifuani isiitwe ya wokovu? Lakini huku anasema, ndio maana ukiamua kutokombolewa umeamua. Tuna Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka tarehe 31 tutahitimisha haya maombi. Nikwambie, kama hutavuka ukizingatia lazima utoke, maana naiona. Haleluya, Yesu asifiwe. Sikia, andika, wokovu wa mtu wa Mungu, wokovu wa mtu wa Mungu upo kichwani. Yaani wewe ukiokoka kwenye akili imeisha. Kichwa chako kikiokoka, maeneo yote yameokoka. Na hii chapeo haitwi, angesema tu chapeo, angesema tu kofia kali. Hii ni ya wokovu. Kinga zako zote ziko hapa. Maana yake ukipoteza kinga hapa umeisha. Okay, kama unafikiri ni utani, ngoja sasa hivi uko ulivyo hivyo, tukupe muda wa wiki uvuruge hicho kichwa. Wangapi wanafahamu vichaa? Unajua ni heri asiye na miguu kuliko ni aliyeharibiwa kichwa. Tunakubaliana? Kwa sababu wa kichwa ataenda mara jalalani, mara huku, mara huku, yani haelewi. Na mmeshuhudia wengine tukija kuwaombea hapa, kichwa kimeharibiwa. Kichwa kikiharibika, maisha yako ndio yameishia hapo. Aliwahi kupata shida mjomba wangu mmoja, ni upande wa babu wadogo, akawa ana duka kubwa, ana magari kama mawili hivi, ana maduka ya jumla na reja. Akaharibika kichwa, alianza kugawa hela, wakija watu wanawagawia, akamaliza kila kitu, akarudi kuwa sifuri, kana kimbia huku na kule. Niliposikia nikasikia uchungu sana, maana tumewahi wakati fulani tulikuwa tunaenda kwa babu tunakula naye, alikuwa ananipenda sana, kwa ananipa saa ingine ananihifadhia nyama zile, chukua, yaani kila ndo ile mjomba ananipa kweli. Nilimfuata, ikabidi nimuombee mpaka akaokoka, na sasa hivi amekaa vizuri. Yesu asifiwe. Ni nini? Kichwa kiliharibika. Ukiona mtu anaacha familia, wewe ni baba umezaa watoto, alafu uangalie watoto wako, uwajali kabisa. Mtu mwenye akili lazima ajali watoto. Mwenye dhamana ya watoto ni baba. Kama baba akikosea, kwisha, ni kichwa. Sasa baba ni kichwa, eh? Si ndio? Mume ni nini? Si ndio Biblia inavyosema, eh? Lakini pia Mama kwa sehemu yake ni kichwa, kwa nafasi yake, ndio maana ni sehemu ya uongozi, ni msaidizi, ni kichwa. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa ukiona mambo yanakushinda, tusitafute ni wapi umelogwa, akili. Oh, haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Wagalatia, nianze kwa mifano sasa, nianze kwa mifano kwa haraka. Nikitoa mfano ili tuingie, tuombe, tutoe sadaka, niende kwenye wapili nimalize. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Galatia sura ya 3 mstari wa kwanza.
Galatia 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili.
Enyi, umesikia? Wagalatia wasio na nini?
Akili. Ni nani aliyewaloga?
Kwa hiyo Wagalatia akili yao imelogwa.
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Ndio.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Sawa.
Je,
Asante, tuishie hapo. Wagalatia hao wasio na akili walikuwa wanaenda vizuri, walikuwa na mwenendo mzuri, walitembea kiroho, walijua wajibu wa ibada, walikujua. Yani unajua tukisema tu jamani kuna fellowship, Mungu amesema hivi, kwa wenye akili hawajiulizi mara mbili, wanajua Mungu amesema. Lakini hana akili kabisa, sio tu akili, hana akili
akili kabisa.
ile tu amezidi. Na angalia vile ambavyo mtu akishaingia, akishikwa hiyo akili, anaenda tu kama likondoo linapelekwa machinjioni. Akili imeondoka, akili imeondoka. Nani aliyewaloga enyi Wagalatia? Okay, tuendelee kidogo. Tesalonike wa kwanza 5 mstari wa 8. Tesalonike wa kwanza 5 mstari wa 8. Leo ni utambulisho.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Na chapeo yetu iwe tumaini la nini? Kwa unaona kila mahali kichwa kimehusishwa na wokovu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Na mpendwa wetu mmoja alikuja hapa, ukimuuliza alikujaje kanisani hajui. Alikuwa na akili nzuri, amekuwa kazini kwake vizuri, lakini walipotokea kumloga akili, hajui alikujaje kanisani. Walipomleta, na baadhi ya matukio aliyokuwa anatukia, tuko hapo, anatoka huku, tunafunga mlango, ni kazi kumzuia. Tukienda kule nyuma ya jengo langu kule, kama tungekuwa tunachukua video, ndio maana tuwe sio vya kukumbuka. Anaenda kule mtoni, anasema nawahi kazini. Yule mtu ambaye alikuwa na akili timamu hana akili tena, amelogwa. Sasa huyu mtu kama sio kufunguliwa, hiyo kazi ipo tena?
Pana
Wamemharibu nini?
akili.
Lakini ashukuriwe Mungu akafunguka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni next level nyingine ya kufungwa, lakini kuna ile tu kwamba upo kama haupo, unafanya vitu vinaonekana kabisa huyu mtu akili yake haipo, hiki anachofanya.
Amen.
Umeshasikia mtu anasema hii sio akili yake? Umeshasikia hilo neno eh? Hii sio nini?
Akili yake.
Akili yake. Kwa nini wanasema sio akili yake? Maana wanasema sio kawaida. Hapana, hii sio akili yake. Akili yake haifanyi hivi. Wanaona vitu ambavyo abnormal, viko tofauti kabisa. Mungu atusaidie.
Amen.
Okay. Kwa nini chapeo inahusishwa na vita? Kwa sababu Unapoambiwa hatimaye mzidi kuwa hodari, inaongea kwenye vita, alafu mwisho anasema ivaeni chapeo ya wokovu. Kumbe shetani, kumbe wachawi wanawinda akili. Wewe unafikiri kwa nini watoto wanafelishwa? Mtoto anasoma vizuri, anaendelea na masomo vizuri, lakini wanaamua kupiga akili yake ili mtoto wako asiye akawa profesa, asiye akawa daktari, asiye akawa mtu fulani mkubwa. Anapigwa akili, haelewi tena darasani, hajui anachofanya, basi ile mtoto anarudi chini. Kuna watoto wanalia sana wakifeli, kwa sababu hakupenda kufeli. Kinachomfelisha ni nini? Kuna mtu ameiloga akili. Unayenielewa sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunawaombea watoto na kila morning glory tumeamuru watu wanakuja wa majirani maeneo mbalimbali, wanafunzi. Fika siku ya shule tuombea wanafunzi karibia 100 hapa. Wanakuja kwa nyakati tofauti mpaka Waislamu wanaingia. Tunawaombea. Anakuja hao, wanaondoka, wanakuja hao, wa kanisani, wasio kanisani, na wameshajua hapa ni pa maombi. Wanakuja. Tunawaombea ni kwa sababu kichwa kinashambuliwa. Mtu akikunyima akili amekunyima maisha. Kichwa kina thamani sana. Leo unaandika vitu vinanyooka kwa sababu kichwa chako kiko sawa. Lakini kichwa kishaenda mrama tu, utakuwa unachorachora hapo, unafanya fanya vitu. Nakumbuka wale waliomfahamu Maria alipokujaga kipindi cha kwanza kabla kichwa hakijafunguka, alikuwa anavua nguo kanisani. Anavua, watoto wako hapo, wanani, huyu ni mama wa miaka inaenda 60, anavua nguo. Sasa kichwa hakipo. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa kwa nini kofia au chapeo ya wokovu inahusishwa na vita na inaongea wokovu? Ni kwa sababu shetani anapambana sehemu mojawapo ya eneo analowinda ni fikra zako. Shetani anapopigana na wewe, kitu cha kwanza anachotaka akishambulie, akumalizie mbali fikra. Akikupiga fikra amekumaliza. Unaweza kuwa na maendeleo mazuri, lakini fikra yako ikapigwa, kwisha. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja niwaambie kitu, labda hiki kitawaamsha ndani. Nikiangalia hapa kuna wengine wafanyabiashara wakubwa wakubwa tu. Kuna watu wamiliki miradi wakubwa wapo, lakini tangu wamepigwa vichwani hawaoni fursa. Yaani wewe tumeumbwa tutawale watu wa Mungu. Kwa hiyo shetani anapambana, anapopambana anawinda nini? Fikra. Soma hiyo Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 4:4. Alafu nitoe mfano mmoja, tutoe sadaka.
Wakorinto wa pili ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Sema, taja tena ya Wakorinto, kuna watu hawajaandika, naona wananiangalia. Itaje waandike. Wakorinto
Wakorinto
wa pili
wa pili 4:4
4:4. Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Huyu Mungu ni herufi ndogo, M ni ndogo hapo. Maana yake Mungu huyu ni shetani. Mungu huyu ni shetani. Amepofusha nini?
fikra zao wasioamini,
Wasioamini. Ili
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
hebu tuite nuru ni maendeleo. Aliposema iwe nuru, alisema yawe maendeleo. Iwe nuru maana yake na miti itokee. Iwe nuru maana yake na ukafanikiwe.
Iwe nuru maana yake na ukaendeshe magari. Iwe nuru maana yake na mkamiliki manyumba. Iwe nuru. Sasa adui Mungu wa dunia hii akapofusha fikra, laza hiyo simu, akapofusha fikra zao wasioamini ili isiwazukie. Alipofusha nini?
Fikra zao.
Ili isiwazukie hii nuru. Maana yake ninaposema pokea baraka 2025, adui anapofusha. Nasema hivi, hata fikra zitafunguka kwenye haya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Kwa amepofusha ili wasione. Sikia mtu wa Mungu, usizembeezembee. Shetani hatuwazii mema hata kidogo. Hatuwazii mema. Hebu jiulize, kila kitu unachofanya hakiendi, ni wapi umeshambuliwa? Hello. Umenielewa?
Amen.
Okay, naomba nitoe mfano. Nitoe mfano. Nitoe mfano. Naomba nitoe mfano wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wamiliki. Ni watu waliokuwa watawala, ni wafalme na makuhani. Lakini wamejikuta wako utumwani. Sasa angalia, kule utumwani ili watawaliwe, sio tu kwamba walitawaliwa mwili, walivua kofia zao za kitawala, kwa hiyo wakawa watumwa. Maana yake hawana miliki tena. Hivi nani ananielewa?
Amen.
Uking'ang'ana na mtu acha kazi jiajiri, hawezi kuacha hiyo kazi mpaka umvue. Hiyo unanielewa?
Amen.
Maana yake ni hii kwamba huyu ni mtumwa, ana roho ya kitumwa. Utamwambiaje acha? Yaani hata akifungua biashara akikaa siku mbili anatafuta kazi tena. Na mimi ninafurahi kusikia mtu aliyeajiriwa haishii kwenye ajira, kuna kitu kingine anafanya. Huyo mtu nampa kongole.
Amen.
Hello.
Amen.
Yaani kwamba kwenye kazi ile anayofanya kama ni ajira, hajakaa hapo kubweteka kwamba ninaajiriwa. Uzee unakuja. Ngeukia mwenzio mwambie uzee unakuja.
Uzee unakuja.
Nani amekuloga wewe? Hivi mnanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Yaani kama uko tu, yaani hata hujaanza, yaani nasema ukiwa kule, ndo maana nasema hivi, ukiwa kule kazini unaweza ukafungua duka lako. Wakati unaendelea ukatupa mshahara wako kwenye duka. Ukiwa kule kazini anza miradi yako. Wakati unaendelea, maana yake hata kesho akikwambia toka hapa, hukimbizi kwa sababu ulishajijengea utawala.
Amen.
Hivi kuna mtu amenielewa?
Amen.
Mimi alafu 2025 siombei mtu kazi. Kwa bahati mbaya usio kaniombe, uniomba nikuombee upate kazi. Mimi nitakuombea biashara. Kama Mungu atakupa kazi upate huko mtaji, atajua. Na sitaki maombi haya mtu aombe kazi. Omba Mungu akupe mradi.
Amen.
Ya makofi yamepungua, nimejua kwa nini. Weza mwenzako umelogwa na nini hata hii ushangilii? Hebu piga makofi basi kama mtu anaenda kukombolewa. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa watu wamevuliwa cheo, wako Misri, hawana tena ufalme, hawana ukuhani, wamekaa hali ya kitumwa, wanatumikishwa. Hawaishi maisha ya kujitegemea na kujitawala, ila wanaishi maisha ya kutawaliwa. Kuna kazi ya ziada ifanyike, kuna ukombozi utapita hapa, kuna damu ya mwanakondoo itapita kuwakomboa.
Kama ambavyo wiki hii inayoanza tarehe 26 lazima watu wakombolewe waende Kanaani. Hatutabaki Misri. Maana inawezekana kuna watu kimwili wametoka Misri ila kiroho hawajatoka, kiakili hawajatoka. Ndio maana wakifika jangwani wanakumbuka matango ya Misri kwamba tulikula kule na sufuria za mitori. Nasema hakuna mtu wa kukumbuka sufuria za mitori. Umeenda, umeenda.
Amen.
Na mlango wa ukishaenda mlango wa kurudi nyuma umefungwa, bahari inafungwa. Nenda ukafanikiwe 2025, nenda ukastawi 2025, nenda ukamiliki 2025, malengo yako yakatimie 2025.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako ukikosa semina nawe aliyekuloga atakuwa ametumia ujuzi mkubwa. Mwambie ukikosa, mgeukie kabisa, mshike mkono. Mwambie mpendwa, kama kuna mtu amekuloga ni yule atakaye kufanya usishiriki haya maombi. Hebu amka kabisa, mpe na mkono, mwambie kabisa. Mwambie nitakapojua umelogwa ni pale utakaposhindwa haya maombi. Mwambie huyo ndo ametumia juhudi kubwa zaidi aliyekufanya ulipo leo. Ambao wataushinda huu uchawi sema amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu anaingia pale, anasema chinjeni mwana kondoo, chukueni na damu, fanyeni nini? Wale watu wanatolewa. Alafu anasema mtakuwa kwangu kuhani na ufalme. Maana yake mtarudishiwa tena chapeo yenu ya wokovu. Na mimi nasema ni wakati wa kuvaa chapeo ya wokovu. Tutakuwa na wokovu tele. Tutakuwa na ushindi tele.
Amen.
Shika sadaka yako. Nasema leo ni utambulisho, ujue kinachoendelea. Mafunuo ni mapana sana, na mimi nafurahia ufunuo. Nikikufundisha hata usipokubali wewe, mimi nitatoka. Mimi nitakuja hapa nitafundisha hata mtu mmoja, mimi nitatoka. Usije ukaomba chumvi kwangu. Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Shika sadaka. Wale waliokuja mafungu ya 10, sogea mara moja. Nataka leo tuanze maombi ya haraka. Tutamaliza mapema tu hapa. Jumatano tunakutana Christmas, tutaendelea na sehemu kidogo ya somo, lakini 26 moto unawaka hapa. Utakombolewa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye mafungu ya 10, wale waliokuja pia na ripoti za fellowship na sadaka zile, unaweza ukaleta pia. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, mambo yote,
Yanawezekana.
yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Baba wa mbinguni, inua bahasha yako juu. Baba wa mbinguni, naleta watoto wako wa mikononi mwako, wamekuja na sehemu ya 10. Baba, naomba neema yako iwe juu yao, simama na maisha yao katika jina la Yesu. E Bwana, wewe uliyeleta neno kwa ajili ya kuvuka, umetupa maelekezo, tunakushukuru kwa sababu Bwana tunaenda hatua nyingine. Naleta wamama na wababa hawa na watoto hawa, nyoosha mkono wako Bwana ukawatendee mema.
Katika jina la Yesu wape hatua nyingine. Amen. Karibu toa fungu la 10. Kama umekuja pia na ubishani, karibu. Shukuru Mungu na hiki ndio tunachokifundisha. Haleluya. Karibu. Chukua mic hiyo. Tuambie kila unachomshukuru Mungu kwacho, tumtukuze pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimekuwa wa kwanza darasani.
Sipige makofi mengi kwa Yesu. Amen. Tunataka watoto wote wawe kichwa Yerusalemu hii. Na kwenye maombi haya tunasema 2025 hakuna mtoto hapa atakuwa mkia. Uwe tayari. Na wataenda vyuo vikuu wote. Karibu mwingine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya, nadhani mimi nafahamika na familia yangu, na nilikuwa na tafakari hii inakuwa ni shukurani au ni nini, lakini ninamtukuza Kristo sana kwa kuendelea kuitunza familia yetu, na Bwana alitubariki gari, na nilitamani sababu ile gari niliagiza, na nadhani ni kwa mara ya kwanza naleta gari kanisani. Kwenye magari yote ambayo nishawahi kumiliki sijawahi kuyaleta kanisani, lakini kwa vile hili niliagiza kwa mikono yangu na nimelishika mimi wa kwanza, nikaona ni hekima zaidi kulileta kanisani ili niliweze kuliweka wakfu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeleta gari ambayo nitamuomba askofu atusaidie kuliweka wakfu ili nikiwa naendelea kulitumia liwepo katika uwepo wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Unaweza ukaingiza hapa ndani. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unatoa Bwana,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ye mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu haufananishwi na kitu kingine.
Wangapi wana imani? Wangapi wana imani? Haleluya. Yesu asifiwe. Nitakupa cha kufanya baada ya hili zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu shika sadaka yako ya upendo. Tutoe sadaka alafu tutakamilisha shukurani kwa utaratibu maalum. Shika sadaka ya upendo, na chombo hiki cha njano ndio cha kuweka sadaka ya shukurani, lakini tutatoa utaratibu. Ninamshukuru Mungu, ninafurahi kwamba ameagiza na wewe utaagiza. Sasa ukiona mtu hajapiga, hajasema amina, ana wivu. Ukiwa na wivu upati na wewe. Mimi nafikiri ya kuona wivu mimi nilipoagiza na yeye akapata. Na wewe kama uone wivu kwa ajili yake na wewe upate. Haleluya.
Amen.
Si nzuri pia na wewe utoe kule? Si inawezekana? Amen. Basi shika sadaka yako ya upendo, naomba usimame. Wale wenye ripoti za fellowship nimesema muendelee kuniletea hapa.
Shika sadaka yako uliyoandaa leo. Baba wa mbinguni, tunaleta dhabihu hizi mikononi mwako. Naomba neema yako na uweza wako. Bwana, sadaka hii ya upendo Baba ukaitakabali na kuipokea mikononi mwa watoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Unafanya mambo ambayo tutoe sadaka ya upendo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi.
Basi wakati tutakapokuwa naweka gari wakfu, nataka kwanza tumshukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna namna watu wanaongezeka na madhabahu inawapa matokeo, ni jambo la kushukuru. Hata wewe unaweza ukaendelea kukinga. Unajua ukienda kwenye bomba ambalo halitoi maji na wewe unaunga foleni, hutaona foleni ikisogea. Kwa sasa hivi tunaona Kevin foleni inasogea. Sijajua wewe ndio unafuata baada ya Kevin, mimi sijui. Hiyo amen hata ipo.
Amen.
Najuaje ni wewe unafuata baada yake?
Amen.
Si tuko kwenye foleni. Wangapi wako kwenye foleni?
Amen.
Haleluya. Tunaongea habari ya kuwa kichwa. 2025 si ya kawaida kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nitakapokuwa naweka wakfu, nataka mwenye imani anayejua imani, kwa sababu Biblia inasema Abel alitoa kwa imani, sadaka yake ilikubalika kwa sababu ilikuwa na nini? Na imani.
Amen.
Nataka na wewe, unakumbuka kuna mpendwa mmoja wa Muriet, nilipoweka gari wakfu hapa, nafikiri tuweka wakfu mimi na mpendwa mwingine magari mawili, lakini tulileta kwa wakati mmoja. Lakini yule mpendwa akaja akashika gari, alafu ile wiki akapata gari. Si mnakumbuka?
Amen.
Nilisema toeni sadaka kwa imani, shikilia. Kwa tunamshukuru Mungu na ufurahie haya mafanikio. Kama una roho ya kichawi usipokee, maana wenye wivu ni wachawi. Kwa nini eti yeye amepata? Mimi nasema hivi, hata mtoto wangu asipokuwa dokta, wa Kevi akawa dokta, atajua tu yule ni askofu wangu, atanisaidia kwa haraka.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si sawa?
Amen.
Atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tutakapokuwa tukiomba, wachache tutazunguka hapo, lakini shika sadaka, jiambatanishe kwamba Mungu, huu muujiza uliotenda kwa hii familia, tena ni mwisho wa mwaka. Tarehe ngapi leo?
22.
22. Mebaki siku ngapi kufunga mwaka?
Siku 9.
Tunafunga mwaka vizuri. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku 9.
Yeah, siku 9.
Siku 9 zimebaki. Siku ngapi?
9.
Kwa nitakapokuwa naliweka wakfu, badala ya kuona wivu kusema kwa nini amepata, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya familia hii ya Kevin. Baba, najiambatanisha na muujiza huu.
Amen.
Wangapi wana wivu? Niliona Samuel alitaka kunyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa hajasikia vizuri, hana wivu Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba ni viongozi, baadhi ya viongozi sogea pale, na Kevin na mke wako sogea. Alafu mtu akisema Yerusalemu hakuna Mungu, mwambie akamtafute shetani alipo kabisa.
Kama hamna Mungu hapa, hii ni ya nani ametenda? Nauliza, nani huyu ametenda? Haleluya. Na sio gari ya kwanza mwaka huu. Sasa huyu sio Mungu. Haleluya. Nani mwenye sadaka anataka kujishika? Unajishikiza na muujiza. Wakati wewe wengine wanatangulia ili wewe ujishike na wewe upate kitu. Inawezekana sio gari, lakini Mungu afanye kitu. Jiambatanishe na muujiza huu. Mimi naweka wakfu, amepata kwa madhabahu hii, na wewe ambaye unasema Mungu na mimi unikumbuke, wewe njoo tu. Lakini huo unafurahia mafanikio. Kama ufurahii usije, maana hutapata. Baba wa mbingu na nchi, Mungu unayetawala, Mungu mwenye enzi, Mungu wa utukufu. Baba, angalia watoto wako na kushukuru kwa sababu Mungu umekuwa mwaminifu, umeniita, lakini pia Mungu umenipaka mafuta kwa ajili ya watu, na mwanao amekulia hapa na leo anashuhuda. Mungu umefanya. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Tunaungana pamoja kukushukuru kwa sababu kiungo kimoja kikitukuzwa, vingine hutukuzwa pamoja nacho. Na Baba wa mbingu na nchi, najua adui hapendi Mungu utukuzwe. Adui angependa atukuze yeye kwamba yeye ndo anatoa mafanikio, lakini utajiri wa kweli, utajiri wa kudumu unapatikana kwako. Mungu umeleta kwa mtoto wako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako linasema katika Isaya 27:10-27 anasema na mzigo ule utaondolewa mabegani mwako na nira kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nami natamka kuanzia sasa nakomboa gari hili, mzigo wowote ulio kokote likotoka, hatujui watengenezaji wametengenezaje, walikuwa na madhabahu ipi, na ule mzigo wowote wa maovu ndani ya gari hii kwa damu ya Yesu na ikomboa gari hii, kwa kuwa imeletwa madhabahuni. Hiki ni chombo kitakatifu, ni chombo cha Bwana, na kama watumishi wako walivyo watumishi wako, na kwa mamlaka ulionipa natamka kuweka wakfu gari hii katika jina la Yesu. Tangu sasa nakataa roho ya ajali, nakataa mikosi, nakataa ujambazi, nakataa uharibifu, nakataa kila aina ya uharibifu, haina nafasi. Kama ambavyo ni chombo cha kwanza amekiagiza, basi na kiwe na neema na baraka, kikazae vingine, na uwe ni mlango wa kuagiza kuanzia sasa. Nimeweka wakfu gari hili katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Gari hii inalindwa na nguvu za Mungu kuanzia sasa, na kuanzia sasa ni wakfu kwa Mungu. Malaika wa Mungu ataenda nayo. Zaburi ya 91:11. Na kila aliyejishikiza hapa kwa kufurahia, kwa kufurahi pamoja na mwenzetu, kwa kuambatanisha kwa imani, ee Mungu, ikiwezekana 2025 na yeye aje na ushuhuda hapa, kama yule aliyeshika gari yangu akaleta ushuhuda wiki iliyofuata, na huyu naye akaleta ushuhuda. Kuna kitu kimetendeka baada ya kujiambatanisha na muujiza huu. Nimeweka wakfu gari hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na katika jina la Yesu naweka wakfu mama huyu, naweka wakfu kwamba tangu sasa uweza umiliki, ila ambayo tunajifunza habari ya kichwa, roho ya umiliki, roho ya utunzaji, roho ya kuhifadhi ikae ndani yako. Hakutatokea uharibifu wala kukwaruzwa wala kukwaruza katika jina la Yesu. Ajali haitatajwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, natamka kukuweka wakfu sasa kwenye umiliki huu na kutia mafuta ya umiliki na roho ya kutawala ya kuhifadhi na kulinda, na uwe salama. Chombo hiki kikawahifadhi hai, muwe salama, mtembee katika amani na ushindi. Bwana waepushe na mabaya katika jina la Yesu. Chombo hiki kinalindwa na damu ya Yesu tangu sasa. Amen. Shangilia Yesu.
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda Baba, tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Dorcas, utasogeza gari hapa tuiombee, tuiombee pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Dorcas alipata shida kidogo kwa sababu alikuwa hajaileta madhabahuni. Kwa hiyo akaniomba sana kwamba leo ailete iombewe, maana alikoswa na ajali. Sasa nataka tuiweke wakfu pia isimletee shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Isimletee shida, iwe salama. Kwa kwenye upako huu wa kuweka wakfu na ya kwake tuiweke wakfu pia, sababu ilikuwa haijaletwa madhabahuni, basi sasa iwe rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa zaidi? Na kama umejiambatanisha pia kwa imani, Mungu anafanya kitu. Inawezekana tukatoa namba zetu A, namba zetu B, namba zetu C na D, tukaleta E. Sinawezekana au haiwezekani? Inawezekana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakati anaileta hapa nikomboe wakati kidogo, nitoe, ninaona nimeletewa ripoti hapa na nimeletewa ripoti hapa fellowship ya Maranatha, watu walikutana kwa Pascalina, watu wazima waliohudhuria ni watu watano, ambaye ni Witness Nkini, Pascalina Paulo, Evelyn Mafia, Amina George, Teresia Seba. Wengine hata ruhusa sizioni hapa, lakini watoto waliohudhuria ni 7 na sadaka 5,500. Alafu wengine hapa, hii fellowship angalau ilionekana imetia moyo. Hapo hapo. Yesu asifiwe. Kwa tunaomba pia Mungu amlinde na hiki chombo kilindwe. Tunafunga milango. Kitabu kile cha Malaki 1:9 inasema ni nani aliyesimama ili kufunga milango? Hebu tusikie wote kwa jina, tunashukuru kwa baraka zako. Neno lako linasema hutajirishi pamoja na huzuni, bali pamoja na furaha. Mwanao umembariki na chombo hiki. Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa sababu hakuleta madhabahuni haraka, lakini sasa mponye, uliendelea kuwa kwake. Tunaomba Bwana ukalinde sasa. Tunasimama kinyume na roho za ajali, roho za mauti, mitego ya mauti tunaiondoa, haina nafasi, haina mamlaka katika tunatamka chombo hiki hakitafanyika chuma ulete.
Tunakomboa gari hili, tunalifungua gari hili, achilia ulinzi wa Mungu ukalinde gari hili katika jina la Yesu. Mungu wa baraka ukampe amani, ukampe furaha, liwe sehemu ya kuja kuisha. Somo litaendelea. Simama. Sitafundisha leo, tukutane Krismasi, tukutane na tarehe 26. Ukisherehekea Krismasi tarehe 25, nenda ukale bata. Maliza kila kitu. Ukimaliza hapo, usile tena mchana. Yaani hata kama hujafunga mwaka huu mzima, hii ufunge. Mwambie mwenzako ulikula tangu mwaka jana, imekusaidia nini? Mwambie sasa hivi ni kufunga. Kwa kama una bata lako unakula, una kuku yako unachinja chinja tarehe 25 na tarehe 24 hamna shida. Ila ikifika tarehe 26 usiingie hapo umekula. Labda tu wale mabosi. Nikisema mnanielewa. Mabosi wao wanaruhusu wanywe kauji kidogo, kamaziwa kidogo. Wao ila wasile wakashiba. Mabosi watakula legeza legeza kidogo sababu kuna mko wawili. Haleluya. Haya, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa neno lako ambalo umeliachilia leo kwa ajili ya maisha yangu. Nimeona kila ulichokusudia kwenye maisha yangu, ukombozi wa fikra zangu. Nimeona kwenye Wakorinto, Mungu wa dunia hii alitia upofu, alitia giza kwenye fikra ili isizuke nuru. Bwana, nasogea kwako siku ya leo, nimepokea. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo huu. Mwambie Mungu asante tu kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatupenda hata ameleta namna ya kutoka. Mwambie Mungu asante kwa sababu unaniwazia mema. Hata umenihusisha leo niko hapa na umeleta ufunuo huu wa kutoka, ikiwa ni sehemu yangu, maana mimi ni mwana Yerusalemu, na umeleta ujumbe huu. Hebu mwambie Mungu asante. Rama kosha karababo yakatama saya mando rabo yakatama saka rabo bobo sika yakatere hema saka rabo bobo saya, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naleta mikononi mwako na kushukuru Bwana, hata kwa kunipa. Haikuwa gharama, uliamua mwenyewe kwa sababu unapenda watoto wako. Baba wa mbingu na nchi, na kurudishia sifa na heshima. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa nguvu zako, sante kwa utendaji wako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu akupe neema ya kufunga, maana wengine unaweza ukapata shida. Tunafunga roho za mauti. Hakuna mtu atasafiri kwenye msiba hapa, hakuna mtu atakayeugua hapa, wote tuwe salama. Hebu omba Mungu akutie nguvu. Karama shakarabo yakatama shakarabo ikatama sandorobobobo yakatama shakarabo yakatama sandorobo ikakoria mandarabobo rehakatama shakarabo rikakoria mandorobobosia. Kwa jina la Yesu, kila mmoja anamwachilia uweponi mwako Baba, mpe neema, mpe kibali, mpe nguvu, wasaidie na wengine ambao hawapo ibada hii, wale wanaoingia ibada ya pili na wale wengine ambao shindwa kuja leo. Baba, wape neema, kila mmoja aweze kutafuta uso wako kwa siku hizi. Uliposema nitafute, nasi tuko tayari katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hebu shika kichwa chako, sema: Ee Bwana Yesu, naomba kwa maombi haya na mimi nifunguliwe akili yangu, nifunguliwe kichwa changu, nifunguliwe fikra zangu. Ni kweli watu wanafanikiwa mahali ambapo kwangu ni pagumu, lakini wanafanikiwa. Kumbe wao wamefunguliwa vichwa, wamefunguliwa fikra. Ee Bwana, fungua akili yangu, fungua kichwa changu, na mimi nifanikiwe. Sasa hebu ombea kichwa chako, Bwana akufungue fikra katika jina. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nifungue kichwa changu, nifungue fikra zangu, nifungue e Bwana, katika jina la Yesu. Nimechoka kukaa kwenye kifungo cha akili. Rimako shekeri bobo aramandoli amasakarabo Rakatama sakaraba ndoria masakarabo yakatama sakarabo bobo bobo yakatama sakaraba yandoria babo ikatama sakarabo bobo yakatama sayamando. Hebu omba kwa kumaanisha, mwambie Bwana, nifungue akili yangu, nifungue akili yangu. Somo linalokuja takapoanza ile Alhamisi tutamalizia hiyo sehemu iliyobaki, lakini mwambie Bwana, nifungue akili yangu, nimekuwa butu kwenye akili yangu, sioni fursa, akili yangu imeshindwa kutafakari, akili yangu imeshindwa kuwaza, nimekuwa kwenye hali ya chini. Bwana, unikumbuke na unitendee mema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa kwa sababu wewe ni mtakatifu na unaenda kuonekana kujidhihirisha katika damu ya Yesu. Watoto wako na waweka mkononi mwako, neema yako iliyo kuu ikatawale kwa maisha yao. Kila mmoja anamwachilia madhabahuni mwako. Sema, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa sitaishi kifungo cha akili tena, sitaishi tena na kifungo cha akili. Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Sasa naomba kabla sijamaliza hapa, kama ni mgonjwa eneo lolote, sina muda wa kupointi mtu na mtu, sijamaliza ujumbe. Shika tu unapoumwa au shika moyo wako na mkono mwingine inua juu, Mungu akuponye. Tuondoke kwa ajili ya hatua nyingine. Katika jina la Yesu wa Nazareti, natamka kuanzia sasa kwa mamlaka niliyopewa, ninatamka uzima, ninatamka uponyaji. Aliyeingia mgonjwa, pokea uponyaji wa nafsi yako, pokea uponyaji wa kifua chako, pokea uponyaji wa mgongo wako, pokea uponyaji wa kiuno chako, pokea uponyaji wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa chembe ya moyo, pokea uponyaji wa kifua katika jina la Yesu. Natangaza uzima, pokea uponyaji wa tumbo, uwe mzima. Natamka uponyaji kwenye mfumo wa upumuaji, natamka uponyaji kwenye mapafu, natamka uponyaji kwenye ini, natamka uponyaji kwenye bandama, natamka uponyaji kwenye mifupa yako, natamka uponyaji kwenye macho yako. Natangaza, maana nimepewa kutangaza na kutangazia uzima. Miguu yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa mifungo, nakataa magonjwa, hayana nafasi kwako kwa jina la Yesu. Uwe mzima mahali ulipo, na wewe uliowakilisha mgonjwa, yule mgonjwa pia apokee uponyaji kule alipo katika jina la Yesu. Uzima utawale kwa maisha yenu, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Naomba uketi kidogo. Naona mzee ulikuwa na neno. Nafikiri mmeona semina inaenda wapi. Nimewaambia ni utangulizi. Leo sijaomba vingi kwa sababu somo sijalimaliza, nitaanza nalo Alhamisi. Kwa Alhamisi tutaanza na somo la ukombozi wa kichwa. Nina maelekezo muhimu. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa nalo. Yaani kama umebanwa sana basi ufuatilie mtandaoni, lakini itafaa sana ukiwepo. Ila ukiwa huko ulipo pia, kama umebanwa kazini na hivyo, wale ambao kazi ni ngumu ambazo hawezi toka, fuatilia na ufunge na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Krismasi tutakuwa na ibada moja, itaanza saa 2, saa 5 mwisho. Watu mwende mkale bata. Nimewapa mwisho wa kula mchana ni lini? Krismasi. Mgeukie mwanzo mwambie Krismasi. Yaani karibia tu hii Krismasi mngefunga na bahati. Lakini hiyo ndo mwisho wa kula mchana. Amen.